Hello. Chum.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Oga Obinna ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare video fulani pale hivyo that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao sana. Guys, wait a minute.
Chum basi. Chum. Kuja huku. Huku mami. Huku. Hi.
Kwa hivyo hii stuff ilikuwa ukweli? Because mi hapo nyuma time yenye nilikuwa nasikianga mtoto akilia pale hivyo kwa nyumba ya Obinna, sikuwa najua kama hizi mastuff ni ukweli. Nilifikiria tu ni pengine kuna beshte yake amekaa na mtoi kwa nyumba, ama kuna tu one or two stuffs kama mambo za ma content pale hivyo. Kumbe ilikuwa ukweli. Hadi nikiona the video that imekuwa posted juzi ya Obinna kwenye interview fulani pale hivyo, alikuwa na interview na mrembo fulani pale hivyo, na through the interview Obinna aliweza kuguzishia sana about mtoto number 5. Na pia apart from that, pia tunakumbuka vizuri there's a video that Obinna aliweza kupostingi kwenye page yake akisema that anataka kuongeza mtoto mwanaume because wasichana wako wengi sana, so inabidi ameongeza mwanaume juu ndio at least pia ibalance, isikuwe tu ati yako na wasichana wengi kuliko wanaume. But tulifikiria ni mchezo, but kenye limeshangaza sana because alisema anataka kuongeza mwanaume, but the mtoi mwenye ameweza kuintroduce, kureveal face yake pale hivyo kwenye page yake bado ni mrembo H Obinna. Guys, mambo imeanza kuwa motomoto, mambo imeanza kuwa motomoto kwenye mtandaoni, na there is a lot of things basi zenye huwa hatuelewi ama huwa hatujui kama zinakuanga because ndo sasa hadi mtoto, because yule mtoto sasa ni mtu mwenye ni at least ameanza kujua kuongea. So for that, like, Obinna amekuwa akificha huu mtoi, like eish, so Obinna anajua kuficha siri because yani kuficha mtoi hadi akazaliwa, hakuna hata stori za hizo mambo za siku ya kuzaliwa mtoto, mambo za sijui kuenda hizo mambo za clinic, vitu kama hizo. Obinna hajai tupostia vitu kama hizo. Like, hey, Obinna anajua kuficha siri mbaya, but ni best by the way because alisema atapost na ndio hiyo amepost. But something that imeweza kunishangaza ni pale hivyo kwenye comment section. Eish. Kwenye comment section guys, like mlikuwa mnajua hii mambo na hamkuwa mnaniambia. Sasa mngekuja mniambia haki guys. Like nimeona kwenye comment section like kila mtu alikuwa anajua hii story because kulingana na the way watu wana comment pale hivyo kwenye comment section, ile moto yenye iko pale hivyo kwenye comment section imenishangaza sana. But something that nimeweza kupenda sana about the way watu walikuwa wana comment pale hivyo kwenye comment section is this, like kila mtu alifurahia sana by that kuona yule mtoi na Obinna, na kila mtu alikuwa anasema, kuna some of the people walikuwa na comment aje, "Katoto karembo amenikwama kwenye memory." Ama ni huyu mtoto guy, ama ni huyu mtoto Obinna ilikuwa kwa memory ya Obinna, but Obinna ni father yake. Yeah, but ni best by the way, saa zingine inakuanga best kuficha some stuff kwenye mtandaoni. Like sio lazima uweke kila kitu kwenye mtandaoni. Kuna some of the things unafaa kuavoid kabisa. Kwanza mambo ya family unafaa uweke mbali sana na mtandaoni sana. At least ikifika time, kila kitu inakuanga na time yake ya pengine kuannounce ama kushow watu kwenye mtandaoni. Na hapo Obinna amecheza fiti because angeanza kupost stories za mtoi before azaliwe. But something that imeweza pia kushangaza watu na a lot of people wako na different, like tuseme mixed reaction about it. Watu wanauliza aje, who is the mother of this kid? Because Obinna amepost tu mtoi, ako tu pale hivyo amedoze na mtoi, but mama ya mtoi ako wapi? Because lazima mama ya mtoi ako hapo hivyo kwenye background. Mtoi ni mdogo na bado ananyonyeshwa. So watu walikuwa wanataka kujua mtoto, yes, Obinna ameweza kureveal face ya mtoi, but mama ya mtoto ni nani? Like watu wanataka tu kuona mama ya mtoto ni nani, eh? Wajue tu huyu ndiye mama ya mtoi.
Hapo sawa, but bado tumeona mtoto lakini hatujaona mama ya mtoi. So hii kitu imeweza kuchanganya sana watu kiasi, na a lot of people wamekuwa na hiyo question sana pale hivyo kwenye comment section though. Obinna hajakam na kutuelezea, kutuambia mama ya mtoto ni nani, I mean. But acha tungoje kama ataweza kuintroduce mama ya mtoto. Tumuone tu because sisi tunataka tu tuone mama ya mtoto, then tuko ready kusupport. Like sisi tuko hapa hivi kusupport Obinna because Obinna anajituma sana by the hiyo roho iko fiti na hiyo design pia anapiga content zake kusukuma mambo zake pale hivyo, one or two stuffs pale hivyo. Pia a lot of changes zinaonekana pale hivyo na anafanya kazi amazing kusema kweli. Yeah. Hiyo ni fiti. Na guys, I hope mmefurahia sana kuona mtoto because some of people walikuwa wanafikiria like, ah yeah, no, Obinna. Nakumbuka after ile interview that Obinna aliweza kufanyishwa, a lot of people pale hivyo kwenye comment section walikuwa wanasema that ah, hapana, hizi tu ni mambo za mtandaoni tu hapa, uta introduce mtoto aje na tujaona mama ya mtoto. No, inaweza kuwa mama ya mtoto apendi mambo ya kamera, like apendi sana kuonekana kwenye kamera, and that's why Obinna ali decide ku come kwenye kamera akiwa solo. Because sio kila mtu anapenda kamera by the way. Kuna some of the people hata photo peke yake ni ngori, si hata kupost, kupigwa tu ile ya kukaa nayo kwa simu ni ngori. So inaweza kuwa Obinna ana mambo na kuintroduce mama ya mtoto, pengine kushow watu mama ya mtoto, but inaweza kuwa mama ya mtoto ndo aliamua like, ah no, we introduce mtoi, like reveal face, then from there the other things tutafanya nyuma ya tent. But ni fiti, ni fiti by the, ni fiti kabisa, na I think sio kitu mbaya. So acha tungoje, but kenye Obinna anaweza fanya, bonge na mama ya mtoi bana. Bonge na mama ya mtoi Obinna, utuonyeshe mama ya mtoi ni nani, at least pia sisi tufurahie. Like sisi tunapenda sana ukiwin manze. La. Wewe sukuma kazi manze, na guys tuendelee kusupport. Na I think there's a lot of things that zina come because mkiona hivi Obinna ameanza kuintroduce mtoto kidogo kidogo, mtaona kidogo kidogo ameintroduce pia mama ya mtoto pole pole tu, hizi ma face reveal ni nini, and then from there tujue itakuwaje, but there's a lot of things that zinakam. So up to there, thank you so much for watching this video. Now before tumalize the video, I just want to take some few seconds ili niweze ku appreciate because you guys are really amazing. Mmekuwa mkinisupport sana na huwa na appreciate sana, na pia naomba God that azidi kuwa bless because the love that you guys mmekuwa mkinishow manze iko juu sana. Thank you so much, na up to there, thank you so much, and don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.